Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameitisha kubuniwa kwa tume huru ya kuchunguza ajali ya ndege iliyomuua aliyekuwa mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Kenya Jenerali Francis Ogolla na watu wengine 9 katika ajali ya Aprili 18 mwaka jana.
Ilikuwa imekuja chini kugusa mamiti, tukaona propeller imenyamaza, haisunguki, sasa ikalanda chini tu pop.
Sasa ikifika juu yetu tunaona hiyo ndege imeanza kuinama, kuanzia kuinama kichwa iko juu, tukasema na ikanyamaza ikiwa juu karibu 5 meters. Sasa kuangalia hivi tulikuwa nafikiri anashuka shamba yetu, kumbe kuangalia hivi tunaona sasa imeanguka kwa huko chini na moshi ikaamuka karibu 5 meters tu kutoka mahali tunakulia. Hayo yote tukaenda tukafika huko tunakuta watu wameumia, tunaanza sasa kuwa.
Kalonzo amesema hakuna Mkenya anayeweza kuamini ripoti iliyotolewa hivi majuzi na Wizara ya Ulinzi kuhusu chanzo cha kifo cha marehemu Jenerali Ogolla. Ripoti hiyo ikibaini kwamba ndege hiyo aina ya Bell Huey ilianguka kutoka angani baada ya kupata matatizo kwenye injini yake.
The report that has been released following
Ripoti ambayo imetolewa kufuatia ajali ya ndege iliyomuua Jenerali Ogolla na wanajeshi wengine 9, hakuna Mkenya yeyote anayeweza kuiamini. Kile kinachofanyika ni kuficha ukweli. Njia ya pekee ya kuamini ripoti hiyo ni kupitia kuanzisha uchunguzi huru wa tume. Mimi katika maoni yangu naamini kwamba Jenerali Ogolla aliuawa.
nobody will believe that story.
Kalonzo akidai kwamba huenda Jenerali Ogolla aliuawa, akiitisha uchunguzi huru. Maoni yake yameungwa mkono na mbunge wa Matungulu Stephen Mule.
In order for Kenyans to know what exactly
Ili Wakenya wafahamu kile kilichofanyika kwenye ajali hiyo, tunahitaji tume huru ile inayoweza kuongozwa na bunge, kwa sababu hatuwezi kuwa na mazoea ya kuuawa kwa viongozi wa kijeshi na wa kisiasa. Ajali hizi za ndege zinafaa kukoma kwa sababu sisi ni taifa lenye demokrasia.
these helicopter crashes must end.
Viongozi tuna utata na ile ripoti ilitolewa kuhusu ajali ya ndege ya General Ogolla, na ndio tunasema kama viongozi lazima tuitishe kikao tujadiliane hiyo ripoti tuione, lakini kwa maoni yangu kitu ile tunaomba ni kukuwe na independent investigation review of that report, because the report merely puts the blame to the failure of an engine of an aircraft. Don't forget, these are army aircraft. Don't forget that these aircrafts are well maintained.
Katika uchunguzi ulioanzishwa na Wizara ya Ulinzi ya Kenya, ulishuhudia wataalamu wa kiufundi na maafisa wa ndege wakizuru eneo la mkasa kutafuta ushahidi kuhusu kilichotokea adhuhuri ya tukio hilo. Katika ripoti ya kina iliyowasilishwa kwa Rais William Ruto mnamo Ijumaa na Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya akiandamana na mkuu wa majeshi Jenerali Charles Kahariri, kundi hilo la uchunguzi lilitaja hitilafu ya injini kuwa kiini cha mkasa huo uliosababisha kifo cha Jenerali Ogolla na maafisa wengine 9 wa jeshi. Ripoti hiyo inaeleza kwamba muda mfupi baada ya ndege hiyo kuondoka kaunti ya Pokot Magharibi ambako Jenerali Ogolla alikuwa ameongoza uzinduzi wa mradi wa ukarabati wa shule, ndege hiyo ya helikopta aina ya Huey ilikumbwa na hitilafu kubwa ya injini. Kwenye maelezo katika ripoti hiyo, ndege hiyo ya Bell Huey KAF 1501 iliondoka katika uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi kuelekea Pokot Magharibi na kutua katika eneo la Chesitet, kaunti ya Baringo ili kuongeza mafuta kabla ya kuondoka muda mfupi baadaye kuelekea Kainuk na Chesegon. Muda mfupi baada ya Jenerali Ogolla na msafara wake kumaliza ukaguzi wa shule ya upili ya wavulana ya Cheptulel, ndege hiyo iliyokuwa na abiria 12 iliondoka na kuelekea kaunti ya Uasin Gishu. Saa 8:20 ndege hiyo ilianguka katika shamba na kushika moto. Ripoti hiyo inasema kwamba baada ya ukaguzi ilibainika kwamba ndege hiyo ilikuwa na kiwango cha juu cha kutegemewa, kwani ilikuwa imetumika katika shughuli mbalimbali za kikazi na mafunzo, ikiwa ni pamoja na kuwabeba watu mashuhuri. Ripoti hiyo vilevile inaeleza kauli za abiria wawili walionusurika waliosema ndege hiyo ilipoteza nguvu huku rubani wake akifanya jitihada za kutua eneo salama kabla ya kupoteza mwelekeo. Brigadier Swale Said, Kanali Duncan Keitany, Luteni Kanali David Sawe, Meja George Magondu, Kapteni Sora Mohammed, Kapteni Hilary Butali, Sajini Mkuu John Kinyua, Sajini Cliffons Omondi na Sajini Rose Nyawira pia walifariki kwenye ajali hiyo, huku maafisa wawili Kanali Kasaine Ole Kurutu na Koplo Frankford Karanja wakinusurika.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.